Mpenzi watazamaji wa Imba Toka Moyoni, popote pale ulipo, kama unanisikiliza basi nakukaribisha tena katika kipindi ukipendacho cha Imba Toka Moyoni, au sio?
Imba toka moyoni.
Kama kawaida niko na mdau wangu hapa, tunajadiliana mambo mawili matatu kuhusiana na swala la kuimba. Swali la msingi lililopo katika meza leo ni kwamba nataka nikuulize swali. Je, utagunduaje kwamba aina yako ya uimbaji ni style fulani au wewe ni mwimbaji wa kuimba nyimbo fulani fulani? Je, utagunduaje kama msanii? Sawa, ndio swala la kujiuliza.
Ndio.
Hata wewe hapo unaitazama pia utapata kujua wewe ni wa aina gani katika kuimba, kwa sababu unaweza kuwa na force kitu ambacho hakipo au hakiendani na sauti yako.
Uendane nacho, ndio. Ndio.
Wenzio wanaimba hiki, wewe unaimba kingine.
Unaimba kingine.
Kwa hiyo la msingi na nitakiwa wewe ujitambue na uelewe kwamba wewe ni wa aina gani. Kwa hiyo ndio maana nimemleta mdau wangu hapa tushirikiane mawazo, au sio?
Ndio.
Bila kupoteza muda, basi tuanze kujua utajuaje kwamba wewe ni aina fulani ya kuimba ndio inakufaa au uimbaji wako ni wa staili gani? Hebu kwa mtazamo wako nipe kabla sijaendelea kufafanua zaidi.
Kwa mimi kwa mtazamo wangu kwanza ni ile unaweza ukaimba nyimbo haina haijalishi ni nyimbo gani, lakini uimbe vizuri, isikusumbue kwenye kuimba. Uimbe kwa feeling zako wewe, ambao mtu mwingine akikusikia aone kweli una kitu ambacho kinaonekana, kila mtu anaweza akakiona, ukaonekana kwa watu umefanya kitu.
Yeah.
Hivyo mi nahisi mojawapo pia ni njia.
Okay. Nakuja kwako wewe binafsi, uligunduaje kwamba wewe unaimba style?
Ndio.
Hebu kwanza niimbie kidogo, alafu nitajua kwamba wewe ni style gani. Kwa mfano wimbo wa Do You Believe in Love? Unajua?
Kidogo sio sana, kidogo.
Twende. Toa sauti tu.
Do you believe in love? How crazy it's gonna be, baby, baby, stop. Take it easy. And your live, I swear I can't breathe. Do you really care, baby?
Inatosha.
Hivyo eh.
Sawa. Okay, inatosha. Sasa kwa mfano wewe uligunduaje kwamba style yako ya kuimba ni hii? Au niimbie kipande kingine labda mboni chafuka jicho huwa mashakani ni mbali huko ulipo na sijui uhali gani. Hebu niimbe tena.
Mboni chafukapo jicho wa mashakani, ni mbali we ulipo na sijui uhali gani.
Inatosha.
Yes.
Sasa ukiangalia hizo staili mbili unaweza kusema sasa huyu nimweke kwenye gani? Kama mimi ambaye naweza nikakusikiza wewe kwamba una tofauti hii na hii na hii, una tatizo hii na hii na hii.
Na hii ndio.
Kwa hiyo kwa kusikia sauti yako utajua kwamba wewe unatakiwa uimbe labda nyimbo za zuku peke yake ama R&B ama gospel songs na kadhalika, au sio?
Ndio.
Kwa hivyo lazima kwanza umtafute mtu ambaye anafahamu masuala ya kuimba na masuala ya sauti. Na hapa haujakosea, au sio?
Ndio.
Uko na nani? Na master. Alright.
Master Kiki, Master Kiki.
Kwa hiyo basi bila kupoteza muda, ngoja nikwambie vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wewe mtazamaji ili uweze kugundua kwamba wewe ni mwimbaji wa aina fulani. Cha kwanza kama ulivyosema, lazima kwamba uwaite wadau wa kusikiza wajue na usikie maoni yao, sawa?
Ndio.
Kingine ni sawa, unaweza kusema kwamba lazima kwanza utambue aina yako ya sauti, sawa? Kuna mwingine ana sauti za bass, kuna sauti za tena, tunasema tena mtu mwenye sauti ya kwanza mwanaume au soprano, wanawake sauti za juu, au alto wanawake sauti ya chini. Kwa hiyo angalia sauti yako inagota wapi ili uweze kupata sauti nzuri na staili nzuri ya kufanyaje, ya kuimba.
Chini.
Kwa hiyo lazima utambue aina yako ya sauti, mzee baba, au sio? Wewe unaweza kuniambia sauti yako ni ya aina gani? Ya kwanza, ya pili, au kwa utaalamu wako tusaidiane.
Kwa mimi kwa sababu niko najua niko na wewe kicha, kuna vitu vingi bado sijavifahamu.
Okay, fine.
Ndio.
Kwa kutopoteza muda ni kwamba sauti yako ni sauti ya kwanza, sawa?
Ndio.
Sauti nyembamba fulani ambao kwa sababu hapa tumeimba kidogo, lakini ikirekodiwa inaenda juu sana.
Nenda mbali.
Ina maana nyembamba kwa maana ya ujazo wake ni mwembamba, sio yule mkubwa, lakini mwembamba tunachana mic fasa. Ni rahisi sana mtu kusikia kuliko mtu wa bass. Mbone chafuka. Sio rahisi kusikia, lakini sauti yako inakuwa ya kwanza kusikia, ndio maana nasema sauti ya kwanza ya kiume, sawa? Sio sana kundi la kina Diamond, kina Alikiba, lakini Alikiba juu kidogo.
Ndio. Ndio.
Vitu kama hivyo, au sio?
Ndio.
Yes. Cha pili, ili uweze kugundua aina yako ya uimbaji lazima uifanye cover nyingi nyingi sana ili iweze kusaidia wewe kujitambua wewe ni kundi gani katika kuimba. Umenielewa eh? Kwa hiyo bila kupoteza muda, ndugu msikilizaji, mtazamaji pia, unatakiwa kwamba ufanye cover nyingi, na maana nyimbo nyingi zikitoka watu wanafanya cover, kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye cover nyingi ili kuweza kujitafuta aina yako ya Uimbaji.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo basi unakuwa mwimbaji ambaye umekamilika. Kwa hivyo sina la kuongeza, kwa hiyo subscribe mpenzi mtazamaji, namba yangu ipo. Ukitaka kujua zaidi utanitafuta WhatsApp na utanipigia, utajua na maanisha nini tulichokiongea hapa, au sio? Kwa ushauri, maoni, uwe unaanza ama hata kama umezoea, karibu sana. Endelea kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kupata video nyingi, au sio?
Ndio.
Mboni chafuka, jicho huwa mashakani, ni mbali huko ulipo na sijui uhali gani. Inatosha kwa leo, asante sana.
Eh.
Nachotaka.